Mkoani Tabora, ambapo wanawake wajane mkoani Tabora wanaojishughulisha na ufugaji nyuki wameiomba serikali kwa kushirikiana na wadau kuwapatia elimu ya namna ya kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na nyuki, lakini pia vifaa vya kisasa ili waweze kunufaika na mazao mengine yatokanayo na nyuki. Mwandishi wetu Pendo Salu kutokea mkoani humo ana taarifa zaidi.
Wanawake wajane kupitia chama chao nao wameamua kujikita katika ufugaji wa nyuki.
Tuna elimu kweli, lakini natamani tupate elimu zaidi kwa kuweza kuzalisha asali ikiwemo nta, ikiwepo maziwa ya nyuki na hali kadhalika na vinginevyo.
Utatukwamua kimaisha, pia familia tulizoachwa na waume zetu nadhani tutaziendesha vizuri na msongo wa mawazo utapungua kwetu sisi kama wajane.
Kwa kuona jitihada zao, wadau mbalimbali wameamua kuwashika mkono ili waweze kufuga kisasa na kujikwamua kiuchumi.
Ambao ni mizinga 50 tutagawa katika mkoa wa Tabora mizinga 25 na mingine itapelekwa mkoa wa Mwanza 25. Tunaamini kuwa endapo mizinga hii itatunzwa na kutumiwa ipasavyo, inaweza kuwa chanzo kizuri cha kipato kwa wanufaika na familia zao.
Bila kupewa elimu utaipata hiyo pesa, lakini ukipewa akili utajua jinsi ya kufanya biashara.
Akikabidhi mizinga hiyo kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Tabora, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Tabora Naomi Isaya anasisitiza wanawake kuchangamkia fursa hii na kwamba serikali imeweka mazingira wezeshi, hasa uhakika wa soko la asali.
Ni bidhaa inanunuliwa vizuri na kwa Tabora ni zao ambalo sisi tunajivunia, linatunza mazingira. Kwa hiyo hata bei yake katika masoko mbalimbali kuanzia ndani mpaka nje ni kubwa.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, TBC.
Asante Pendo Salu kwa taarifa hiyo inayotupa fursa ya kuangazia taarifa nyingine ambapo